Wa sekta binafsi kwa kutoa rasilimali watu wenye ujuzi na ubunifu unaohitajika. Na hili nalo tumelifanyia kazi vizuri, na tayari vyuo vyetu na mitaala yetu ya shule tayari imebadilika, watoto wameanza kusomeshwa mitaala mipya, lakini tumeendelea kujenga vyuo vya kutoa ujuzi kwa vijana wetu ili waweze kuajirika. Tunataka kuona sekta ya umma kupitia sera zake inavutia uwekezaji zaidi na sekta binafsi inazalisha sio tu ajira bali pia bidhaa zinazohitajika nchini. Tunataka sekta ya umma na sekta binafsi kushirikiana kujenga uchumi wa viwanda nchini, uchumi wenye viwanda vidogo vinavyolisha viwanda vikubwa na viwanda vikubwa vinavyochochea uwekezaji wa viwanda vidogo. Kwa msingi huo, moja kati ya ajenda za kikao cha leo ni kutoa tunzo, kuitambua mikoa ambayo kupitia baraza hili imeendeleza majadiliano na kuboresha au kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kukuza uwekezaji katika maeneo yao. Miongoni mwa vigezo vya tunzo hiyo ni ukuaji wa uwekezaji na uchumi kwa ujumla na kuongeza au ongezeko la mapato katika ngazi ya mkoa. Kwa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, sio tu tutaongeza fursa za ajira kwa vijana bali pia tutaongeza wigo wa kodi kama ilivyozungumzwa hapa. Ndugu wajumbe na washiriki, baada ya kusema haya, sasa ninayo furaha kutamka kwamba mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara sasa umefunguliwa rasmi.